Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kusambaa taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana serikali ya Tanzania kuipa kampuni ya DP World kutoka Dubai kwa mkataba wa miaka 100 kuchukua bandari ya Tanzania, sasa TPA wenyewe wametoa kauli kuhusiana na swala hilo na kusema kwamba habari hizo ni upotoshaji wa kina kabisa. Na TPA wameandika ufafanuzi kuhusu agizo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia na serikali ya Dubai katika ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari ya Tanzania. Tarehe 5 Juni 2023, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitoa taarifa kwa umma kuhusu mwaliko wa wadau wote kutoa maoni kuhusu azimio la Bunge na mapendekezo ya kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji wa uboreshaji wa utendaji kazi na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania la mwaka 2023. Kufuatia kusambaa kwa taarifa hizo, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA inapenda kuwajulisha wateja na wadau kitaifa na kimataifa na umma kwa ujumla kwamba taarifa hizo sio sahihi, ni upotoshaji unaofanywa na makusudi na watu wenye nia ovu ya kukwamisha mipango thabiti ya nchi katika kuongeza ufanisi wa sekta ya bandari nchini kwa maslahi mapana ya taifa. Taarifa sahihi ni kuwa azimio la Bunge linahusu mkataba ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaingia na serikali ya Dubai kwenye ukomo wa miezi 12 kwa ajili ya kutoa nafasi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujadiliana na serikali ya Dubai kuhusu maeneo ambayo serikali hizo mbili zinaweza kushirikiana katika uboreshaji na uendelezaji wa sekta ya bandari nchini Tanzania. Ushirikiano wa nchi mbili za Dubai na Tanzania una lengo la kuongeza ufanisi wa huduma za bandari nchini, kukuza ajira za Watanzania na kufungua fursa za kiuchumi na kijamii kupitia uwekezaji kwenye baadhi ya maeneo ya bandari ya Dar es Salaam, maeneo huru ya kiuchumi na viwanda, kwa kujenga viwanda pamoja na uwekezaji katika mnyororo mzima na usafirishaji kutoka bandari za Tanzania kwenda nchi za jirani ambazo zinatumia bandari zetu. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA inawaomba wateja na wadau na umma kutambua kwamba jitihada zote na hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 6 katika kuvutia uwekezaji nchini hususani kwenye maeneo ya bandari zinalenga kumaliza changamoto za muda mrefu ikiwemo ucheleweshaji wa meli, mizigo na kukosekana kwa ufanisi katika bandari zetu. Imetolewa na mkurugenzi mkuu mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA. Baada ya kauli hiyo kutoka TPA na msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa alipitia mtandao wake kijamii aliposti na kuandika, puuzeni upotoshaji unaosambazwa kuwa bandari ya Dar es Salaam imeuzwa. Akaeleza pale chini na kuandika ni hivi: kilichotolewa ni tangazo la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutaka maoni ya wadau kuhusu azimio la Bunge la kuridhia mapendekezo ya serikali ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu uendeshaji wa kiuchumi na kijamii unaolenga uendeshaji na uboreshaji wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA na ushirikiano wa miezi 12 na sio kuipatia kampuni ya DP World Dubai World bandari ya Tanzania bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 100 ama kuuzwa kwa bandari kwa miaka 100 kama wapotoshaji wanavyodai. Puuzeni, serikali ipo makini kulinda maslahi ya nchi na chochote kitakachofanyika kitafanyika kwa uwazi na utajulishwa. Hiyo ameandika msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa katika ukurasa zake za mitandao ya kijamii. Sasa nataka kama wewe ni mdau wa Gilly Bonny Online TV, nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Kwa kuwa serikali wenyewe washasema na TPA washakanusha, na kama kwa umma sisi Gilly Bonny TV tunasema kwamba Tusikilize serikali wanachosema na TPA ambacho wanaendelea kusema. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook. Pia usiache kutufuatilia katika mtandao wa Twitter, bila kusahau kuminya alama ya kengele hapo chini na neno subscribe ili uzidi kupata habari zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Lawrence Raphael.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.